Okay guys, how are you? How are you? I hope you are doing fine. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi letu la kujifunza jinsi ya kuagiza bidhaa kutoka China. Kwa hiyo tuna majukwaa yetu mawili ambayo tunayatumia na nimeshatoa kuna baadhi ya warnings, vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye na vitu gani ambavyo nitaviweka kwenye kozi hii ya bure na vitu gani ambavyo vitakuwepo kwenye kozi ya kulipia. Kwa hiyo kila kitu kina hiyo. Kozi yetu ya kulipia itakuwa ni ada yake ni shilingi 100,000. Msiseme sijawaambia. Kwa hiyo hapa kule kutakuwa na vitu vingi sana ambavyo ni tofauti tofauti, jinsi ya kuweka bidhaa, jinsi ya kutengeneza nani yako, duka lako na vitu vingi vingi tofauti tofauti. I don't know what to say. Kwa hiyo utaingia hapo, utabonyeza, itaandika AliExpress. Baada ya AliExpress and then utaingia yoyote, unaweza kubonyeza hii ya kwanza au ya pili. Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka niwaonyeshe watu ni hiki hapa. Uzuri wa AliExpress, ukija tu hapa moja kwa moja kuna kitu wanakuonyesha kama hapo mnavyoona, unaona inaonyesha TZ shillings hii hapa, lakini hii ndio nani yako, hii ndio AliExpress sura yake, sura yako in short kama tunavyoonekana hapa. Kuna hii plugin yenyewe inaonyesha kwamba kuna shoppers hawa, kuna zawadi ya 1% mpaka 6% ya money back. Hii ni plugin, kama mtu atahitaji naweza nikamwambia baadaye inamilikiwa na nani, ni PayPal au eBay. Kwa hiyo kama tulivyosema guys, humu kuna categories zipo nyingi nyingi. Kwa category unaweza ukabonyeza, ukaweka kidole cha kinini kasa yako hapo ikakuonyesha hizi category. Category ni zile aina tofauti tofauti ya bidhaa. Maana yake hapa bidhaa za majumbani pamoja na gadeni, kutengeneza gadeni, umeona? Kwa ukija hapa bidhaa nyumbani na gadeni, kuna kitchen, kuna bathroom, yani kitchen jikoni, wapi bathroom bafuni, hapa ndani chumbani, kwenye sebuleni, sehemu ya kulia, ofisini, ndani ya chumba, bedding basics au vitu vya kitandani ambavyo kitanda kina nini, garden and balcony. Balcony tunazijua zile kwenye roof ya okay, sio kwenye roof, ni short unaweza kuita roof. Balcony kwenye zile apartment, zile sehemu ambazo zinakuwa wazi za kukaa na nini ndio wanaita balcony. Festival and party supplies. Kwa hiyo hizi ni sehemu za hizo ni categories. Kwa hiyo wewe utaangalia bidhaa yako unataka kuitoa wapi. Kama hizi categories zinakuchanganya, hauzielewi, na hisi tunaelewana. Kama hauzielewi, don't worry, usichanganyikiwe, sawa? Kama uzielewi unaweza ukaja hapa ukabonyeza hapa, alafu ukaandika bidhaa yako, au ukasema bwana mimi sitaki kuandika. Kwa mfano kama hapa tunaona, ukibonyeza hapo unakuja pressure cooker, umeona kuna dehumidifier, air purifier. Wazungu wazungu wanapenda sana hizi. Hair dryer kwa wale wana kina mama, kina dada na nini, electric hair brush kwa hizo, dispenser hizo, pasi pamoja hiyo nyingine dehumidifier, lakini hii inatumia mvuke. Hizo zote zinatumia mvuke hizi. Kingine ile mashine, kuna watu ambao wana saluni zile wanatumia saluni za kunyolea nywele. Hii product ilikuwa muda mrefu, kipindi kile tulikuwa nayo hii. Naikumbuka miaka 2015 16, kwa hii tulikuwa tunayo hii. Pressure cooker kama hizo. Kwa hiyo wewe ukinani kwenye baadhi ya vile vitu ambavyo nitanunua, kuna kitu kimoja nisije nikasahau. Kuna nilisema nitanunua, nitaonyesha hapa kwa kununua live, itakuwa ni nguo sitonunua. Kwa hiyo kwenye toy kuna vitu vya jikoni. Nitanunua vitu vya jikoni. Nitaangalia vitu vya jikoni and then nitaangalia kitu gani kingine. Okay. Vitu vya jikoni nitaangalia. Kwa hiyo wewe hapa ukija kama haujaona kitu chako, unaweza ukakipiga picha and then ukakiupload, kitakuletea. Kama unacho na jina unalo, basi utaandika hapa jina ya iko kichwa kwa hiyo bidhaa and utaitafuta, itakuja. Hizi bidhaa hapa zipo nyingi kweli kweli. Yaani hapa tukianza kuzitafuta ni bidhaa nyingi. Kwa mfano Super Deals. Kwa hiyo tunaweza nikaingia hapa uone hizo Super Deals za uzuri imetuingiza huko. Mimi nilikuwa sitaki niingie huko moja kwa moja. Na price yetu ipo kama mnavyoona, ipo katika hii bidhaa zamani sana hii. Hii ya muda. Kuna bidhaa zingine za muda sana. Okay, hizi hivi ni vitoi. Ukiona hii 34,000 sio pikipiki, hizi ni toi hizi. 156,000 hizi toi hizi ndo zinauzwa hii bei.
Kuna hii bidhaa nayo ya muda. Hii hapa yenyewe ya muda. Yaani mbona bidhaa nyingi ni zile za zamani? Okay, haina shida lakini. Kwa hiyo hizi umeona hapo wanakuonyesha kama nani, kuonyesha bidhaa gani ambazo zilipo. Kuna watu wengi sana wanapenda hizi smartwatch. Angalia kama hii hapa smart, hii band si hii sio smartwatch, hii ni mikanda hii. Lakini kama smartwatch unaona kabisa kwamba kwa hiyo usije ukaona hapo kuna bei rahisi ukasema smartwatch hii, na hii ni mikanda hii. Silicone band, band. Sawa? Na hizo brush, water hoses hizi. Hii hapa nini? Hii vacuum cleaner ambayo ni portable. Umeona? Hizi naona hizi massage hizi za zamani kweli mpaka leo bado zipo. Okay. Za miaka hiyo, miaka karibia 5 sijui 6. Wale watu wa kurekodi vitu. Kwa hapa nilikuwa naonyesha jinsi gani hivi vitu vingi ambavyo vipo. Haya. Kuna baadhi ya watu wanasema oh, AliExpress unatakiwa ununue vitu vidogo. Guys, AliExpress inaweza kauza vitu vikubwa vingi tu. Sawa? Na wewe unaweza ukafanya biashara yako hapa. Na nilishasema guys, kuna utofauti kati ya AliExpress pamoja na Alibaba. Utofauti wake mtakuja kuona. Alibaba lazima utafute agent ambaye ni traveling agent ambaye au tunaita shipping agent ambaye atakusafirishia hizi bidhaa zako. AliExpress, Alibaba lazima uwe na AliExpress. Hawa wanatumia agent wao ambaye yupo Tanzania, in short wao wanatumia kikuu. Lakini kwenye ile bidhaa ukienda kununua pale utakuta wale jamaa wengine wanaitwa Pronani sijui, lakini ni hao ambao bidhaa zao zinakuja kwa nani address ile ya kikuu and then wewe. Kwa hiyo wewe ukiwa Tanzania hii mkoa wowote ukitumia hii bidhaa itakufikia mpaka pale alipo, kwa sababu wanatumia address za kikuu. Na sisi tunaelewana guys. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya manunuzi yako hapa na bidhaa yako ikakufikia kwenye mkoa wowote ule uliokuwepo. Kwa hiyo sehemu ile ya kuweka nani kuja kuona. Kwa hiyo umeona hizi bidhaa zilivyokuwa nyingi, zipo nyingi kweli kweli. Kuna consumer and electronics kama hapa juu umeona, kuna security and protection, watches, watu wanaopenda saa hizo zote. Ipo kuna saa hii hapa inauzwa 7,000. Umeona bonge moja la saa, lakini ukija huku unaweza ukauziwa hii karibia unaweza ukauziwa hii, unaona jinsi ilivyokuwa nzuri. Unaweza ukauziwa karibia 50,000 au 70 huko hata 200,000. Lakini hapa inauzwa shilingi 7,000 tu. Of course ukilipia huwezi kulipia kama 7,000 kwa sababu kunakuwa na ile exchange rate, yale mgawanyo, kwa sababu hautotozwa kwa pesa ya Tanzania, utatozwa na pesa ya US dollar ndio zinatumika. Wale wanaopenda drones, haya, kuna hizi hapa Bluetooth karaoke ambao mnapenda kuimba imba. Haya, 2024 kuna smartwatch hapa nako, lakini inabidi usome maelezo. Muda mwingine usije ukanunua toy. Hizi hapa zilikuwa ni hizi ni blender hizi za zamani kweli hizi. Blender kuwekea matunda unaweka kwenye kidude and then una blend. Kuna kampuni moja ndo alikuja na hii idea. Na in short kwa sababu wao ndo walikuja na hii idea, source walienda kuzitengeneza China. Kwa China nao wakikuta tu product mpya na hii produce massive. Kwa wale ambao wanapenda mambo ya computer and microphone, hizo hapa za kuongelea. Hii mimi mwenyewe nilikuwa nao nilinunua huku, nilinunua Alibaba tu, hata sikuenda kununua nani. Kuna hizi simu za kuna saa hizi ambayo hii ni Xiaomi au ni zenye GPS na kila kitu, zina tracking system, bonge moja za saa hizo kwa shilingi 44,000 tu. Kwa hiyo na hii bei inaweza ikapanda kulingana na nini, and then utachajiwa labda na hizo nini. Kwa hiyo hizi ndio bidhaa wewe mwenyewe utanunua wapi guys. Hapa simfundishi mtu kutengeneza duka lake, simfundishi mtu uchague bidhaa gani ya kuuza, hii wewe mwenyewe utajijua. Hivyo vitu vingine vyote vitakuwa kwenye kozi yetu ya kuweza kuagiza bidhaa kutoka nchini, na tutafundisha vitu vyote hadi jinsi ya kuweka bidhaa yako katika sehemu ambayo kwa mfano unataka kuuza mtandaoni na ni hivyo vitu vitakuwa huko. Hapa mimi nakuonyesha bidhaa na kuonyesha jinsi ya kununua tu na malipo unalipiaje. Hivyo vitu vingine vinakuwa ni vitu vya sehemu nyingine. Kwa hiyo haya, security and protection, consumer electronics. Hebu tuangalie hapo security and protection kwa wale watu wa nini. Hii bidhaa nakumbuka kipindi kile cha nyuma nilishai kuiuza hii. Hizi hapa mambo ya kamera hizi nini nilishai kuziuza hizi. Mbona hujatoa? Nahitaji hii, I want this one. Kwa hiyo kama hivyo zinavyoonekana. Haya. Kwa hiyo nahisi hapa mnaweza mkaona. Kwa hapa kuna kamera, hizi drone lakini zina kamera. Hii kuna hizi hapa ambazo ni 65,000 kwa ajili ya nini? Hizi kipindi cha nyuma. Sema zinaboreshwa. Kuna wale jamaa walikuwa wanaitwa Ring waligundua hii kitu, ile kampuni imenunuliwa na nani? Kuna zingine hizi hapa ambao ni umeona 82,000 ambao hapa ni 30,000. Kwa hiyo unakuta bei zake sio kali sana.
Tofauti na hii ukija kununua huku. Yaani hii unaweza kuona hapa inauzwa 82,000. Ukienda duka la kawaida hii unaweza kuuziwa hata 200,000 au 300,000. Ndio nakwambieni hivyo mjue kitu ambacho kipo. Kwa hiyo wewe mwenyewe utafanyaje? Bei yake ni, gharama yake ni nafuu. Kwa mfano kama hizo hapo chemical mask za kwenda kununulia. Hizi temperature na smartwatch, unaweza kwa kupima smartwatch zako na temperature zako. Hizi kwa hizi ni security cameras nyingi sana sana hapa zinaonekana security cameras. Watches kwa wale watu wanaopenda saa. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza tunaangalia bidhaa zetu and then baadaye tutakuja kununua. Okay. Watches mbona je nani? Kwa nimekuja kwenye beauty. Okay. Hivi vitu vya urembo vya kuweka ndani, matata mengine. Unajua kuna taa zile ambazo zina nini. Okay, kuja tuangalie saa. Watu wengi wanapenda saa, wanaume wengi wanapenda sana saa. Vijana wengi. Okay. Sasa mimi shida yangu moja huwa nikiwa nafundisha hivi vitu watu, unaweza kushangaa nikachukua muda mrefu kuliko kuelezea hivi vitu. Kwa hiyo hii kuna zile saa fulani hivi za kipindi kile nishai kuziuza. Zinafanana na hii hapa lakini zinakuwa hazina nani. Sema ni modo ya zamani, sasa hizi kuna kutakuwa na modo mpya. Kwa hiyo hizo saa, mikanda yake haya. Kwa hiyo kama mnavyoona, kwa hiyo kama unataka kuuza saa, yes, kama unaona soko lako lipo vizuri, kwa hiyo unaweza kukuta saa zingine kali, kuna makampuni mengi na kuna watu wengi wanauza saa nzuri sana kwenye mitandao, lakini wote wana source from China. Usiogope mtu wote. Inategemea yeye ameicustomize vipi. Kwa hiyo kama mtu mwingine anaweza akachukua zile za nani, customization yake ikawa kubwa, akaweka brandi, akaweka logo yake pale, akalitengenezea brand name yake, akairusha huko. Kwa hiyo zenyewe zinaweza zikawa tofauti na hizi hapa, lakini nyingi zinafanana. Saa nyingi sana zinatengenezwa. Kila aina ya saa unaojua wewe, teknolojia ipo juu sana. Kwa hiyo kuna viwanda vingi na inawezekana kiwanda kimoja kikatengeneza aina hata 5 au 10 ya saa kulingana na bei yako, price yako wao na nini. Kwa hiyo hizi ni saa. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukaangalia ukasema kama mimi nataka saa ya kuna taa, kuna beauty. Hebu ngoja niingie kwenye bidhaa za nyumbani. Na hizi ndo nataka ninunue hapo moja hapo, tutakuja kueleweshana hapa wote. Okay, bidhaa za nyumbani kwa wale wote ambao wanahitaji bidhaa za nyumbani ndo kama hizo hapo kama mnavyoona. Kwa hiyo kuna let's see hii ya kutengenezea nini? Inakata, itakuwa inakata nini? Hata viazi hivi inaonekana viazi. Kuna hivi kuna kisu fulani, kuna majamaa fulani miaka ile ya nyuma walikuwa wanauza visu tu, yani kisu kama hiki, lakini nahisi tofauti na hiki. Kisha yani kile kilikuwa kina wanakitengeneza na chuma fulani hivi. Haya, kwa wale wa Stanley, huu ni mkoba. Water bottle. Kuna hizi hapa, hizi Stanley Cup, ngoja nitakuja kuziangalia kama watakuwa nazo niweze kuichukua moja. Naweza kaandika huko juu. Kuna hii ya kuweza kukatia katia mapochopocho, ile inauzwa hela nyingi, itakuwa kubwa sana hii. Sababu inauzwa 42,000, itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaweza ukafungua huku ukaiangalia, mimi naifungulia huku. Visu kama hivyo, visu vya kukatia katia mapochopocho. Okay, sasa kuna watu huwa wanapenda madekio, yale madekio yale, au tunaweza tukaita nini? Kwa hiyo kuna madekio haya hapa. Jua watu wengi, madekio haya hapa, madekio. Kwa hiyo kama unataka madekio, hiki kisu 2000, hiki ni shilingi 6,000. Kisu kama hiki ukija huku mtaani unaweza kuuziwa hela nyingi sana. Hapa kinauzwa 3,000 cha kukatia katia mavitu. Hizi hii ngoja nitakuja kuangalia hii Stanley Cup kama itakuwepo. Maana hao wametengeneza huyu jamaa wa supply, unaweza ukashangaa nayo hii. Okay. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaviona. Kwa hiyo sasa kabla sijaendelea, wewe mwenyewe inabidi ujue unataka kitu gani. Na je, wewe ni mfanyabiashara au wewe ni mtu wa kawaida tu ambao unaenda kununua hizi bidhaa? Na hizi bidhaa mpaka kikufikia nauli yake, unaweza kushangaa kuna zingine ni free shipping, afu kuna zingine unawekewa shipping ambayo ni hela yenyewe sio ndogo, sio kubwa sana, kwa sababu hizi mara nyingi zinatumia kitchen towel, okay, mataulo. Hizi mara nyingi zinatumia nini? Tunaweza tukasema zinatumia usafiri wa meli. Usafiri wa meli wanatumia cubic meters. Sawa? Wanatumia gas cubic meters kwa ajili ya kusafiria ambao wanaita CBM. Lakini wa ndege wanatumia kilogram. Kwa kilogram kidogo Price yake inaweza ikawa kubwa, lakini kwa meli price yake huwa ni rahisi mno. Kwa ile chop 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 nyingine hii hapa ambayo ipo kwa meli unakuwa unaona zina tofauti. Kwa hiyo hii hapa inaonekana ni kubwa kuliko hii. Hii hapa ni shilingi 47,000. Kuna hizi hapa unaona hizi wanauzaga hela nyingi sana hizi vegetable cutter nazo unaingiza hapa inakukatia tu. Lakini hizi unaziona hizi, hii inauzwa shilingi 8,000. Kwa hiyo inategemea na ukubwa na jinsi ambavyo ipo. Kuna hii hivi visu hivi nakumbuka kipindi kile vilikuwepo. Haya, hii hapa ya kusafisha mpaka kwenye mafloor. Kuna hii nayo shilingi 8,000, kuna hizi chupa. Kama unakumbuka jana tulicheki hii hapa. Jana kwenye video iliyopita. Kwenye video iliyopita tulicheki hii hapa ambayo ilikuwa ni washing ya kuoshea viatu. Kwa hiyo unakuta kuna watu wanapata shida sana kufulia viatu kwenye microwave, kwenye nani, kwenye washing machine. Kwa hiyo unaweza ukachukua hiyo nini. Okay guys, hivi ni bidhaa ni nyingi sana. Wewe utaangalia bidhaa gani ambazo zinatoka kwa upande wako kama wewe ni mfanyabiashara. Lakini kama wewe ni mtu wa kawaida unaweza ukaangalia tu bidhaa gani ambayo unaitaka wewe mwenyewe kuitumia katika matumizi yako ya kila siku and then ukaichukua hapa ukaagiza. Oops, na nani mtandao umezingua. Okay, haina shida. Sasa baada ya kuonyesheni bidhaa gani ambazo zipo kwenye AliExpress, sasa hapo tunaweza tukaenda kufanya registration yetu. Kwa mimi nita sign in. Niki sign in maana yake hapa ndo najiunga. Wewe unaweza ukatumia email, ukatumia Facebook, ukatumia Twitter au ukatumia Gmail. Mimi nitaingia kwenye Gmail. Kwa mtu ambaye hana Gmail, unaweza kuweka email yako. Wewe kama huna email, angalia mtandaoni jinsi gani ya kufungua email. Mpaka saa hizi unatakiwa unajua jinsi gani ya kufungua email. Ni rahisi sana. Kwa nitatumia 100 ways, njia 100 za kutengeneza bilioni 1. Nitaitumia hiyo and then hapa nitaingia. Kwa hiyo kwenye simu nitaonyesha tena, kwenye simu inakuwa rahisi zaidi kuliko huku. Huku kuna mambo mengi, lakini kwenye simu inakuwa very easy and very smoothly. Kwa hiyo tutafanya hivi vitu vyetu vyote kwa wakati mmoja. Haya. Kwa hiyo ukishaingia hapa sasa, kitu kikubwa ambacho unatakiwa uingie hi 100. Jina langu Mia. Okay. Unatakiwa uingie hapa kwenye akaunti yako. Kwenye akaunti yako sasa kuna sehemu ya setting. Umeona? Tunatoka hapa kuna my orders, my coins. Hebu ngoja tuingie kwenye coins afu tunaingia kwenye setting. Kwa kikubwa ni sehemu ile ya setting. Nataka ni nani? Coin ninazipata mpaka ni kinini? Ah, give me my coin. Hizi coin ni nzuri kama unaweza ukaingia kila siku zina save ukiwa unaenda kununua. Maana yake karibia sehemu nyingi saizi wanafanya tokenization sijui. Kwa hiyo ambaye hauja download unaweza ukachukua nani uka click hapa kwa download au ukaingia pamoja kwa moja kwa download application yao. Okay. Kwa hiyo naona wataki kunipa. Okay, ina shida. Basi mimi nitaingia moja kwa moja kwenye setting. Utagonga hapa juu kwenye high e au hii ki icon cha mtu, utaenda mpaka sehemu inasema settings. Ukishaingia kwenye setting hapa, sasa hapa ndo sehemu nzuri sana ya kuweza kufanya mambo yetu. Niweke hivi, mwezi huo unaokuja nitakuwa wapi? Okay, nitakuwa Arusha. Hebu ngoja nitaweka Arusha. Kuna miezi kadhaa nitakuwa Arusha. Nilikuwa nataka niweke address ya Mbeya lakini hapana, nitakuwa Arusha. Kwa hiyo sasa hapa hii ni sehemu ambayo inaonyesha nani zako. Ukija kwa mkono kushoto inakuonyesha kwanza hapa juu AliExpress, juu kuna cart. Cart ni ukiwa unataka kununua vitu. Wishlist ni vile vitu ambavyo unatamani kuvinunua. Ukiwa ukigonga kwenye wishlist inamaanisha vinaingia kwenye sehemu ambayo unatamani kununua. Hii kikatuni hapa, in short ki robot, kipo kwa ajili ya kukusaidia kama sija receive mzigo wangu, sija refuse refund, my money management, reason for order closure kama unatoa hivyo. Lakini kwa sisi unaweza usizitumie saizi. Kama kawaida, ukija mkono wa kushoto kuna overview, kuna orders, kuna payment, kuna refund and return, feedback. Hizi zote, hii overview ni jinsi akaunti yako itakavyokuwa, order zako ambazo ulizoziweka, vitu gani ambavyo umenunua. Payment ni malipo, tutaunganisha akaunti zetu za M-Pesa. Kwa wale ambao wanataka kulipa oda kubwa, sawa, unaweza kutumia benki. Sikiliza, akaunti za benki ambazo wewe zitakusaidia kupunguza gharama. Achana na CRDB, achana na NMB, achana na NBC. Hizo benki nilizokutajia achana nazo. Ukitaka kuweza kufanya mambo yako yaweze kwenda vizuri, katafute akaunti ya Exim Bank pamoja na Absa. Kuna benki nyingine mtakuja kuniambia hapo chini benki gani ambayo ni nzuri kwa ajili ya malipo ya nje ambayo transaction yake inaweza kuwa ndogo.
Kama wewe ni mfanyabiashara, aidha upo kwenye AliExpress au upo kwenye Alibaba utakayoenda kuifanya baadaye. Nimeshasema CRDB achana nayo, NMB achana nayo, NBC achana nayo. Nenda na Absa, nenda na Exim, nenda na kuna benki nyingine nitakuja kuziweka. Sawa? Nitakuja kuziweka. Na nimesema hivyo maalum kwa sababu haya mabenki ambayo nilikutajia, haya maarufu haya yetu sisi, haya mabenki kwenye transaction za nje exchange rate yao ni kubwa sana. Kwa hiyo utapigwa hela moja ndefu mpaka uchanganyikiwe. Kama wewe unataka kulipa order za kawaida, order ambazo sio crazy na nini nini, kwa mfano order labda kuanzia milioni 10 kuja chini, huko kuanzia milioni 10 kwenda mbele, huko tumia benki itakuwa exchange rate yao vizuri zaidi. Hata kuanzia milioni 5 kwenda mbele, benki itakuwa rahisi zaidi, ni vizuri zaidi. Kama unatumia payment za kawaida kuanzia labda milioni 5 kuja chini na hutaki kutumia benki, basi tumia M-Pesa, tumia Tigo Pesa, especially M-Pesa sijapata matatizo nayo. Tigo Pesa nishawahi kupata matatizo nayo, hela inakatwa alafu mzigo wako upati, au unaweza kukatwa kitu huduma unayohitaji haipati. Hiyo ina matatizo hayo mara kwa mara huwa inatokea. Kwangu mimi, experience yangu mimi, inawezekana ikawa tofauti kwa watu wengine. Airtel Money nayo sijaiona shida yake, lakini mimi mara nyingi huwa natumia M-Pesa na Tigo Pesa. Kwa hiyo M-Pesa kwangu mimi kwa saizi ndio solution yangu iliyopo hapo. Kwenye benki nimeshasema, kwenye payment, benki, payment, benki, payment, benki. Usitumie CRDB, usitumie NMB, usitumie NBC. Kama unahitaji kafungua akaunti ya Absa, kama unahitaji kafungua akaunti ya Exim Bank kwa ajili ya payment zako za nje. Rate zao ni nzuri. Hao wengine watakutoa, watakunyonyoa manyoya. Okay, hiyo ni honest, hiyo ni my opinion. Hayo ni mawazo yangu mimi na huo ni ushauri wangu mimi kwa sababu nimeshafanya hizi na nini. Nishafanya transaction hizo sehemu zingine, kwa najua kitu gani ambacho nazungumza. Na kulingana na review na rating kutoka kwa wafanyabiashara wengine pamoja na watu wengine ambao wanapokea payment kutoka nje. Wakijirekebisha baadaye tutakuja kwa recommend kwa watu wengine. Lakini kwa saizi hizo benki nilizozitaja acheni nazo, chukueni hizo benki zingine. Mimi sina affiliate na mtu yoyote, nasemaga vitu ambavyo ni ukweli. Haya, kwa hiyo hapa tumeshamaliza. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka picha yako, unaweza kuweka picha yako kama hivyo, unaweza kuedit profile yako, country and region, tunaweza kuweka country and region, tutaweka Tanzania as you know. Hii nani niliweka hapa? Haya, Tanzania hiyo hapo. Sija change, mbona ipo hiyo hiyo? Ah, jamaa vipi? Mbona hii imeweka hata sija change mbona? Hii naona ime nani, hii nani yake haijakaa vizuri. Okay, haina shida. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinakuja. Kwa hiyo utabadilisha security information kama utahitaji kuchange email, utachange password yako. Mimi sijaingia na password kwa sababu nimeingia na Google moja kwa moja. Email activation una activate. Mimi sina haja ya kuactivate email yangu. Email yangu ipo kwa activated tayari. Okay, tunaingia basi. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya. Okay, tunaingia kwenye payment. Kwa hiyo unakuta sijaanza na overview, nimeanza kwanza na setting hizo ambazo zinatakiwa ziwepo. Alafu hapa tuna payment setting. Kwa hiyo hapa inabidi tuingize kadi zetu. Sawa, hivi ile kadi namba yake itakuwa kwa boom. Ah, hamna. Nimekosa. Kwa hiyo angalia, kuwa makini ninavyofanya. Chukua kadi yako. Kama hauna kadi yako nitaweka okay. Nitaweka nani ya M-Pesa, nitaweka video ya M-Pesa, nitaweka video ya Airtel Money na nitaweka video ya M-Pesa, M-Pesa Mastercard, M-Pesa Visa card. Kipindi cha nyuma ilikuwa Mastercard, nimebadilisha Visa card. Nitaweka Tigo Pesa pamoja na Airtel Money. Jina, namba ya kadi itakaa hapa. Jina lako litakaa hapa. Andika jina lile ambalo linaonekana kwenye kadi. Hapa utakaa mwezi. Mwezi unavyoandikwa humu unakuwa tofauti. Sawa, eh? Unakuwa sometimes huwa wengine wanaweka tofauti. Wanaanza na mwezi and then unakuja mwaka. Umeona kama hivi. Kwa hiyo kama utaona 03 ndo mwezi, 04 ndo kwa hiyo utaweka kama 02 mwaka wako ule mwaka ambao unaonyesha kwenye ile kadi ni expire mwaka gani? Kama 2027 utaweka 2027. Hii CVV kama una kadi yale maneno matatu ya nyuma ya kadi ndio unatakiwa uiweke hapa. Haya. Hii kadi yako namba zake zinatakiwa ziwe hapa. Hizo namba karibia 24. 24 au 12. Kwa hiyo inatakiwa ziwepo hapa. Jina lako linatakiwa usikosee jina kwa sababu ukikosea tu and then baada ya hapo utasave.
Nahisi tunaelewana. Nahisi tunaelewana kwa hilo. Hawa watu wote mshaelewa kitu gani ambacho nimesema. Kama hujaelewa, hebu rudia tena hiyo sehemu. Refund and policy, hii ni sehemu ambayo labda kwa mfano mzigo wako umetumwa alafu wewe haujaupata, kwa hiyo hapo zitakuja kuonyesha notification zipo. My orders ni zile order kama nilivyosema, zile bidhaa ambazo umezinunua, utakuja kuona kitu gani ambacho kinatokea na everything ambayo itakuwepo. Hii ni sehemu ya kualika watu, sio muhimu sana kwetu. Setting hiyo. Shipping address, this is where things get raha. Yani hii ndio sehemu ambayo mambo yanakuja. Contact address, contact information. Kwa please enter contact name, jina lako. Mimi jina langu ni hili hapa. Kwa nikija lazima nitafute kwenye hii namba. Hii namba lazima nitafute mzigo wangu ukija. Address and apartment. Dar es Salaam. Sitaki kuweka, sitaki Beach Street, no. Nataka niweke Arusha. Mzigo wangu nataka utumwe huku. Apartment suite option. Hii ni option. Kwa hiyo naweza nikiweka Arusha tu kwangu mimi haina nani sana. Kwa hiyo nao uwezo wa kutoweka hivi, lakini nikaweka street address. Kwa mfano, mimi nipo Arusha lakini najua mtaa ambao naishi labda haujakaa vizuri. Yaani street address yake haijakaa vizuri. Basi. Haya, kuna vitu vingine inabidi niangalie hapa. Hebu ngoja hizi nizikate hapa, zije zikaniletea nini. Kama unajua mtaa wako utauweka. State provinces hatuna state wala province. Kwa hiyo unaweza kusema tu Arusha tena. City itakuwa Arusha tena. Zip code. Kwa hiyo zip code kwa mfano kuna mambo ya kigenge juu na chini. Control Arusha zip code. Utaingia kwenye Google utaandika zile zip code Arusha postal list. Kwa hiyo hizi hapa tanzaniapostcode.com bwana, mpaka raha. Okay. Browse Arusha. Kwa hiyo hapo Oljoro, Olkololo, Mlangarini, Ilboru wanayo hii hapa, Olturumeti, Olturoto, Mwandeti, Nduruma kwa wale wa Nduruma, Oldonyosambu, kuna Bwawani, Bangata, Kimnyaki. Kwa hiyo hizi ndio zile postal code ambazo unaweza kazi ukiklik hapa zinakuja. Hebu ngoja niangalie tu click. Okay, ni hizi hapa, umeziona kama zilivyo. Kwa uta copy postal code yako zinakuwa herufi 5 and then utakuja hapa boom, utaweka. Kama hauzikumbuki weka hizi. Umeona hizi sifuri inabidi ziwe 5. Kama ukumbuki weka hizi sifuri 5 ili usiweze kuchanganyikiwa. Kwa hiyo hapa mimi nitaset kama as a default shipping address. Kwa nitaandika tu Arusha, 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 boom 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 boom. Nimemaliza, nchi ni Tanzania. Apartment option. Kwa hiyo nitagonga confirmation. Angalia sasa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo. Sometimes haya mambo huwa yana nani, unaona? Haya mambo huwa yana tofauti. Nishasahau. Okay. Kwa hiyo unaweza uka add address zozote za mzako. Kwa hiyo kama wewe ni wa Dar es Salaam, kama wewe ni wa wapi, kwa mfano ngoja ni add address zingine. Mfano mimi jina langu ni hili, lakini hapa nataka niende labda Dar es Salaam. Kwa mfano naweza nikaandika labda postal address Dar es Salaam. Umeona, nikachukua zile zinaitwa labda ni postal code, mimi nataka postal address. Labda fake, ngoja niandike fake address Dar es Salaam. Sawa? Itaniletea zile fake address. Kwa kama mimi sizijui nani yangu, nitaangalia address yoyote ambayo itakayotokea hapa, boom, nitaiweka, maisha yataenda. Lakini unachotakiwa uweke address sahihi. Usije ukaweka hizi ambazo mimi naweka hapa. Weka address sahihi unaojua wewe ni wapi kwako. Ndio utaconfirm hapo, utamaliza kila kitu. Na sisi tunaelewana. Message center, info friend, help manage registration, DC center, payment tayari, refund, payment yangu mimi nitakuja kuiweka baadaye. Okay. Kwa hiyo hapa nahisi tumeshamaliza. Kwa hiyo haya, kwa mfano kama hii hapa bwana, mimi ni wapi? Sam Nujoma, Dar es Salaam, Sam Nujoma. Kwa hiyo wao hii mzigo ukifika lazima wakupigie simu au wakuletee hii sehemu ambayo ipo. Kwa hiyo ukiweka address ya uongo, hii issue inaweza ikawa tete kwako. Na hisi tunaelewana. Kwa hiyo hapa nimeingiza mimi kadi yangu kama ilivyo. Guys, siwezi kuonyesha jinsi gani ambayo nimeingiza. Nimeshaonyesha jinsi gani tunaweza kufanya, lakini hapa Nimeshaingiza kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo nikitaka kufanya payment yoyote, address yangu itaonekana ni ipi. Kwa hiyo kama hivyo hivi dadisi itasikika. Okay. Kama hivyo inavyoonekana, everything is good. Okay, that's okay, that's fine, that's fine, that's fine. Tumeshamaliza, nice. Kwa hiyo haya, what is it? Tunaendelea na mambo yetu sasa. Baada ya kuweka hiyo hapo sasa, shipping address tayari, help center tayari, ngoja hii na nini ifute, feedback, shipping setting. Kwa hiyo hizi ni sehemu ambazo ni muhimu, mbili muhimu ambazo ulikuwa unatakiwa ufanye. Kwa hiyo unaweza ukaja hapo kwenye overview ukaangalia vitu vyako muhimu. Hii fake address ngoja niitoe. Overview hapa. Kwa hiyo vitu vyako vyote vitakuwepo hapa. Kwa hiyo kama kitu hakijalipiwa kitaonekana, ambavyo vinatakiwa vitumwe vitaonekana, ambavyo vishatumwa vitaonekana, to be reviewed vitaonekana. Shopping credit, credit zako, coupon kama zitakuwepo itakuwa vizuri, utaziona. Mimi nitatumia hii kitu kwa itanipa coupon, wish list hapo na vitu kama hivyo. Nahisi mpaka hapa everything is fine. Kila kitu hapa nahisi kipo vizuri kabisa. Kwa hiyo hii nayo katika simu hazina utofauti sana, ni baadhi tu ya vitu hivyo. Kwa hivyo vitu vikubwa viwili ambavyo nilivyokuonyesha ndio tunataka tuvifanye. Sasa hebu turudi. Unaweza kufanya hivyo, unaweza ukabonyeza hii nembo ya AliExpress hapa juu, au unaweza ukarudi nyuma wewe mwenyewe. Okay, kwa hiyo sasa ni kitu gani? Mimi nisema nahitaji vitu vya kwenye nani? Kwenye kitchen. Vyombo, nataka chombo. Hii kuna ile pale, hii ni hii ya prefer. Ah, okay. Yeah. Kwa wale ambao wanapenda drones ni hizo hapo. Wanaopenda zile mopa, kuna hii ya kukatia matunda. Mimi nilikuwa nahitaji kitu gani ya kutolea vitu? Ah, hii ni mito, ile mito ile ya kulalia, help pillow. Tena inauzwa shilingi 2000. Kwa unaweza kununua mito yako kwa kuuzia watu na ukaja kuuza mwenyewe. Kuna hizi feni za kunini. Kuna kipindi uje nilikuwa nishawahi kuuza spatula hizi. Yeah, sema basi haina shida. Hii nani ya kukatia katia vitu, ili godoro. Ah, sio godoro, ni nani kama blanketi fulani hivi. Hii ilikuwa ni garlic. Kwa wale ambao vitunguu saumu wanaovitaka ya purifier. Hizi mpaka leo bado zinauza 150,000, inauzwa bei kali. Wanaita massage can. Hii ni sheet cover, bed cover hii. Lakini nahitaji sana vyombo vya ndani. Chombo gani kile ninachokitaji? Okay, ina shida. Ngoja nitafute. Kuna majiko fulani hivi ambayo jiko kwa Kiingereza linaitwaje? Wood, nitaandika wood. Ah, charcoal. Hivi charcoal inaandikwa hivi. Charcoal. Hivi ni charcoal. Charcoal bana, charcoal stove, charcoal. Hivi tunaweza kusema charcoal stove. Jiko linaitwaje? Charcoal kitchen au jiko charcoal stove. Kuna majiko fulani ambayo wanayauza. Ah, hizi ni stove eh. Okay. Okay, hizi zinaitwa stove. Kwa hiyo kuna majiko fulani hivi wanayauza mtaani saa hizi. Tena wanauza bei kubwa kinoma. Hebu tuyatafute yale ya bei rahisi. Kuna siku alishai kunipa design hii hapa. Kuna hii au mbona anauza bei kali sana? 200,000. Shipping, lakini hamna hata sio. Au litakuwa kubwa lake. Kuna jiko aina hii hapa. Alafu kuna jiko lingine, kuna hizi za kukaangia mishikaki. Nikiingia huko kwenye ile jiko naweza nikapata. Sasa hapa naonyesheni jinsi gani ya kuweza kutafuta hivi vitu. Utatafuta vitu vingapi, jinsi ya kununua, utanunua vitu vingapi. Mkisikia kelele au nini, msi nani, shipping tu ni 400,000. Hawa jamaa wamechanganyikiwa. Ukiona kitu bei kali huko na shipping zake ni crazy, usiwe hata na wasiwasi, usiwe hata na hofu. Hii bei yake, hawa jamaa haya majiko wanayauza, zinatumia mkaa pamoja na kuni. Wanauza karibia shilingi, wanauza kuanzia 40,000 kwenda mbele. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kitu, mkisikia kelele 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 fulani mtaniwia radhi tu. Okay, basi haina shida. Kwa ukiona majiko kama haya huku bei kali, usiwe hata na hofu. Nenda nani, utaenda kuchukua kule Alibaba. Kama hapa ni bei kubwa usinunue. Kwa wale wa matent, unaona kuna watu huwa wanapenda kuagiza matent.
Toka nje kuna hili hapa ambayo ni kubwa kabisa, ni 71,000 tu, lakini nategemea na ubora wake. Kwa kama hilo ukiwa unataka kuchagua hapa, tunaangalia, tutaki kuchagua, tushaona, tushapata jina lake, afu ndo tunaenda ku hii inaitwa, hili jiko linaitwaje? Cooking Camping Wood Charcoal. Hebu ngoja tuangalie hii Wood Charcoal Rocket. Ngoja nichukue hili jina alafu nalipaste hapa juu na boom. Kwa unaweza ukapiga picha product yoyote ukaiweka hapo and then itakuja. Ah, hii zinauzwa hadi 500,000. Du, hawa sio. Okay. Kwa hiyo kwa mfano kama hizi unaziona, bei zake ni kubwa. Zikiwa kubwa sana usinunue. Sawa eh? Ehe, lile jiko lilikuwa ni hili hapa. Ah, hiyo wanaweka mabunzi. Ilikuwa design hii hapa, lakini ipo tofauti kidogo, naona wanawekea vitu ndani. Ilikuwa katika linafanana na hili. Inafanana na hii, lakini hapa wanawekea hadi unachaji humu. Ndio maana wanauza bei kali. Okay. Okay. Kwa hiyo huku nilikuwa nahitaji sana sana, nilikuwa sitaki yawe majiko, kulikuwa na kitu fulani hivi nakihitaji, alafu mpaka saizi bado sijakiona, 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 sijakiona. Where is it? Where is it? Kile kitu kiko wapi? Ah, kimenitoka. Okay, basi hebu chukua kwa mfano, kuna watu wanapenda dinner set. Hebu tuchukulie dinner set. Boom. Okay, hizi hapa dinner set. Dinner set angalia, kuna hizi hapa za 200,000, kuna hizi hapa za 25,000, kuna hizi za 143,000, kuna hizi za 20,000 na ngapi, kuna hii melanine, kuna nani fulani hivi, kuna hii hapa 22,000. Kwa hiyo wewe utaangalia dinner set yako ambayo unaitaka, lakini hii hapa, hii ni plastic, ni plastic bone, hii ya mifupa hii. Okay, kwa hiyo utaangalia zile dinner set zako ambazo utazihitaji and then sasa kwa mfano labda mimi nimeangalia hivi nikasema bwana mimi nahitaji dinner set. Sasa unachaguaje hii bidhaa yako? Kwa hiyo kwenye kuchagua bidhaa, ili hii video isichukue muda mrefu sana, hebu tuangalie bidhaa ambayo nitakayochagua mimi. Nitachagua mimi, nitaangalia hivi. Umeona hivi vidude hapa juu? Hivi hapa. Hii neno limeandikwa sort by, alafu hapa kuna best match, alafu hapa kuna order, alafu hapa kuna prices. Je, prices za juu za chini. Sawa? Hapa ilipo inasema best match kwa sababu gani? Wanataka kunionyesha bidhaa ambazo zinafanana na hizo. Kwa hiyo kama mimi nimeshaziona lakini nataka nichague ile bidhaa ambayo najua hii itakuwa vizuri, tunaenda mara nyingi kwenye orders. Kwa hiyo nita sort by orders. Orders maana yake nini? Je, kwenye hizi dinner set, dinner set gani ambazo zimeuza sana? Ndio maana yake. Sawa eh? Dinner set gani ambazo zimeuza sana? Kwa hiyo nikishagonga hapa kwenye orders inaniletea hapa kwamba bwana hizi za 2000 mia ngapi? In short hivi ni nini tu hizi vijiko nini. Kwa hiyo hapa ni hizi hapa ambazo zimeuza hapa, imeuza piece 5,000, 5,000, 4,000. Na maana yake nikiona hivi inabidi baadaye nitaingia huku ndani nitaenda kuangalia je, reviews zao zipoje. Kwa hizi lazima nitazifungua zote niende kuangalia reviews. Lakini kwa hizi hapa nilikuwa naangalia hizi dinner set, lakini hapa kinachoonekana sio dinner set, ni set hizi za vijiko sana sana, sio zile dinner set ambazo nilikuwa nazihitaji. Umeona hizi ni seti za vijiko tu ambavyo ni hivi vijiko vidogo. Kwa hiyo bado sijapata ile dinner set ambayo naitaka. Hebu ngoja niandike hapa juu afu niangalie. Ngoja nataka niandike kama tena hivi. Naona angalia sasa. Nikiandika tu dinner kwa hapa inakuwa dinnerware sets, dinner set full set, dinner plate set complete, dinner plate set luxury. Kwa hiyo zinaenda hivyo 72 pieces hivyo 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 mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi naweza nikasema labda hizi hapa 72 pieces. Kwa hiyo inategemea na mimi mwenyewe nahitaji, umeona. Kwa hiyo 72 pieces zipo katika design hii. Kuna hizi hapa ambazo zinauzwa 600,000, kuna hizi 160,000, kuna hizi 500,000. Hizi ni luxury, zile luxury wanaita. Umeona? Alafu kuna zingine hizi za 90,000. Kwa hiyo hii, alafu kuna hizi zingine ambazo ni kama hizo nilizokuambia, hizi ni za nini? Wheat straw cutlery. Kwa hiyo ni kama zipo katika mfumo wa China wenyewe wanapenda. Au unahitaji design hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukaweka hii bowl and dish set simple European nini hizi hapa. Japokuwa zinauzwa milioni, lakini unaweza ukachukua jina ukaliweka hapa, utahitaji katika sample ya hizi. Na sisi tunaelewana eh? Kwa Hiyo umeona hizi dinner set zipo za tofauti tofauti. Kwa hiyo inabidi uangalie ipi ambayo inakufaa, baadaye unakuja kuiweka kule. Haya. Baada ya hapo tunakuja kwenye orders. Kwa hiyo tutaisort kwenye orders. Kwa hiyo tutaonyesha ambayo ina order nyingi, ambayo imeuza kwenye order nyingi sana. Kwa hiyo hapa hawa wametuonyesha best kwa orders, wametuonyesha order zao ni hizi, lakini hapa hawatuonyeshi hawa jamaa wameuza ngapi. Hawa nao hawatuonyeshi imeuza ngapi. Hivi ni imewekwa kwa sort kwa order kweli? Hebu tuende kuangalia tena. Kwa hiyo hizi hapa ndo zinaonekana zimeuza sana, and then zinafuata hizi, lakini huku chini sioni zimeuza ngapi. Hili ni tatizo. Natakiwa zionekane huku zimeuza ngapi, lazima nijue, and then mimi nitajua nitazisafirishaje. Unaona? Okay. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho wewe unatakiwa ukifanye, kwa sababu ukishajua yepi ambayo imeuza nyingi, baadaye tunakuja kuangalia je, quality zake zipoje. Kwa sababu sometimes unaweza kitu kikauza nyingi, set zake zikauza nyingi, lakini isiwe quality yake sio nzuri. Na hisi tunaelewana kwenye hilo. Kwa hiyo nitaangalia sehemu ambayo nini hivi vinaletea vijiko tu vya kawaida. Okay. Kwa hiyo nitakachofanya, sitaki kupoteza muda mwingi sana ili nisiwachoshe watu wengi. Maanake hapa tunatakiwa tufanye tu haraka haraka ili nini. Kuna ile nani hizi hapa. Kuna, hebu tuangalie kati ya hii au hii. Ipi ni nzuri hapa tuangalie. Guys, hizi ni samples ambazo tunaweza tukazifanya. Hizi ni samples. Huu ni mfano ambao unautoa ili mradi watu waweze kuelewa kitu gani ambacho na nini. Kwa hiyo kwa mfano labda nitachukua, hebu nichukue ipi, iko wapi? Ni ile laki 47,000, hebu tuchukue hii hapa 47. Kwa hiyo nita click hapa pop pop. Mbona hii? Nataka ni click. Mtandao unasumbua kidogo, okay. Nitaziclick hizi zote. Hii naona nayo haifunguki. Ufungua, ngoja. Okay, hii hapa imekuja. Aya, kitu kikubwa ambacho tunaangalia nini? Je, hii unaweza kaangalia kwanza, unaweza kaangalia ad. Yaani ad maana yake ni nini? Kwa hiyo ni mifagio tu ya kawaida, lakini imewekwa hivi. Kwa hiyo sio mopa. Nilikuwa nahitaji mopa. Hebu ngoja niangalie mopa. Where is it? Hii ni mifagio ya kawaida. Hii ni mifagio ya kawaida. Lakini hata kama unakuwa unahitaji mifagio ya design hii, kwa sababu unaona hii mifagio ambayo imewekwa tofauti kidogo na hiyo mingine, jinsi ya kufagia umeona unafanya hivyo, ni mifagio mizuri. Unaitangaza, inauzwa mmoja unauzwa shilingi 2000, ni kama huko, lakini una iko cha kunini na kinatoa kama hivi, sawa. Hii ndio nini. Kwa hiyo utaangalia je, wamenunua watu wangapi. Kwa hiyo pieces zilizouzwa ni shilingi ni 5000 na reviews zipo 4.4 reviews. Kwa hiyo haya, hebu nisikilize vizuri kwanza. Kuna watu unaweza kukuta wanakufundisha kwamba 4.4 reviews sio nzuri, au 4.2 reviews sio nzuri, au 4.1 review au 4 sio nzuri. Guys, wewe ukiona kitu ambacho kina 4 kwenda mbele, product zilizouzwa ni nyingi, and then unakuja kuangalia, je, huku chini shida yao hawa jamani nini mpaka umepata hiyo nini? Kwa sababu utakuja kuangalia tena, utakuja kuangalia huku chini, tunaita reviews, where is it? Kuna reviews wale ambao wanazitoa. Okay, hizi hapa, hizi reviews ambazo hazijaenda nyingi, unaweza ukabonyeza more ukapata reviews nyingi, ukawa unasoma kitu gani ambacho kimewafanya wao wa nini. Kwa sababu ukiangalia kama hapa rating yake japokuwa ni 4.4, unakuta watu 275 wameridhishwa na hiyo bidhaa, lakini kuna watu 65 wao yani watu 275 ndio wametoa reviews ngapi? 5 juu ya 5. Lakini watu 65 wametoa review 4, watu 36 wametoa 3, watu 12 wametoa 2, alafu watu 24 wametoa ngapi? Kwa hiyo ndo maana inakuja average ya hii 4.4. Kwa hiyo kama watu wengi wameridhika nayo, inamaanisha hawa kuna baadhi ya vitu vichache, either labda ilikuwa muda au ilikuwa yani kuna kitu chochote ambacho kilisababisha watoe hizo reviews. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ukiona review ya store inaanzia 4, 4.4, hata 4 kamili, lakini sana sana unashauri kuanzia 4.4 kwenda mbele, hiyo bidhaa unaweza kununua. Maana yake tatizo lake linaweza likawa ni dogo. Na tunaelewa. Na huku unaweza ukaangalia ukakuta baadhi ya reviews ambazo zipo, sawa. Kwa hiyo unaweza ukazikuta huko reviews ambazo zipo watu wote, unaweza ukazisoma mpaka chini ukaangalia, je, kitu gani hawa jamaa ambacho walizingua kiasi kwamba mpaka wakapewa reviews hizo. Na sisi tunaelewana.
Na hapa sijaona, kulikuwa nahitaji kuangalia reviews za kibongo. Ukiangalia hapo unaweza kukuta review, kuna Mtanzania ambaye ameshanunua na ikaweka review yake, lakini hapa sijaona. Mara nyingi huwa wanaweka nchi, unaweza kukuta nchi hapo wanakuwekea, lakini sijaona. Kwa hiyo wewe chochote kile, sawa? Hivi mopa inaandikwaje? Mopa hivi ndio hivyo, mopping, mopping, mopping floor. Sijajua. Aha, okay. Kuna hizi mopa hizi nilikuwa nazihitaji hizi hapa hizi. Yeah, lakini ni kubwa. Okay, hizi mopa hizi afu za muda mrefu sana hizi kama mnavyoziona. Hebu niweke kwenye orders kama zitakubali, lakini design hii hapa. Ngoja niweke order. Ikikubali kiweka hii itakuwa, ikisumbua haina shida, tutaweka jinsi gani ambayo tunani. Kwa hiyo kwenye reviews ukiwa unaangalia lazima wewe mwenyewe ujiridhishe. Of course lazima ujiridhishe. Hii ina free ship, free ship, free ship, free ship. Okay. Kwa hizi hapa ni mopa zetu ambazo tunaziona. Kama unahitaji mopa kwa ajili ya kusafishia nyumbani kwako na nini, ni hizi hapa ambazo zipo. Kwa hiyo utaangalia choice yako ni yoyote ile, utaweka, mimi nitaweka kwa orders. Kwa hiyo orders unaangalia kile nani ambao wanauza sana. Kwa mfano kama huyu, hii ilikuwa ni order. Huyu jamaa anauza kwa shilingi 87,000. Sawa, ukitoka kwenye 87,000 unakuja kwenye 2,000. Sasa sijajua kama hii imekaa vizuri hapa, hebu ngoja ni nani tena nisije ikaleta errors. Okay, kwa hiyo kwa mfano mopa hizi hapa kama unavyoziona hapo. Kwa hiyo huyu anauza bei hiyo. Flat squeeze mop with bucket, with bucket. Hii kwa nini hii 87,000 2,000? Mbona zimepishana sana? Okay, kuna huyu hapa nayo ni 93. Kwa hiyo unakuja kuona hizi mopa hizi ambazo bei zake kali, maanake hizi price yake lazima iwe kubwa. Yaani price yake na eti price tena ubora wake lazima uwe mkubwa tofauti na zile. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa ukija hata kwenye nani ya pili unakuta hii ina 92 tena, hii ina almost 69, umeona hii ina 64. Kwa hiyo hizi na hizi zitakuwa zimeboreshwa. Kipindi kile cha nyuma zilikuwa bei yake sio kali sana. Hii hapa ina 88. Na kama mnavyojua kuna hizi zingine ambazo ni tofauti na zile, hizi unakamua moja kwa moja hivi. Kwa hiyo zipo za design tofauti tofauti ambao wewe unaweza kanini, ila mimi mara nyingi huwa napendelea hizi hapa. Hebu ngoja tuziangalie huku zitakavyokuwa. You may also like, okay, ina shida. Huyu jamaa anazo ngapi? Kwa sababu huyu anaonekana ameuza nyingi sana. Okay, ameuza zaidi ya piece 10,000, alafu ana 4.9 ambazo ni 5 reviews. Kwa hiyo jamaa yupo vizuri sana sana sana, ndio maana huku alikuwa anaonekana kama mtu kama nilivyosema guys. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama umebahatisha na 4.9 au akiwa na 5 kabisa, maanake huyo yani yupo perfect kwenye kila kitu na hiyo bidhaa yake ni nzuri kweli kweli, na unashauriwa ununue kwa huyo jamaa. Kwa hiyo jinsi ya kununua it's very easy, it's very simple. Utabonyeza buy tu hapa au add to cart, au unaweza kwenye watch list, yani kwa mfano unaweza ka nini ukaibonyeza, na mimi naweza nikabonyeza buy, unaweza nikasema ngoja ni add kwenye nini, kwenye cart yangu. Kingine angalia, hawa wamesema free shipping siku 15 mpaka 90. Yes, they are right, kwa sababu vitu vingi vinavyokuja Tanzania kwa sasa hivi vinalipiwa mara nyingi, vinakuja kwenye nani hiyo ya agent. Kwa hiyo ndani ya siku 15 mpaka 90 lazima, ndani ya wiki mbili lazima upate hiyo bidhaa yako. Na hisi hapo tumeelewana. Kwa hapo umeweka free shipping, hii shipping na hisi itakuwa imeingizwa humu kwenye hii price ya hii bidhaa. Okay, kwa hiyo baada ya hapa na uwezo wa kwenda kufanya checkout. Lakini kwa kuwa pesa yangu haijafika hii shilingi 87,000 haitoweza kuniruhusu mimi nilipie. Na hisi tunaelewana. Kwa hiyo tutaendelea kunania. Kwa hiyo kama wewe unahitaji hiyo unaweza ukaweka hapo. Unaweza ukabonyeza checkout uweze kuangalia jinsi ya kuweza kulipia na nini. Umeona hii 87, zipo zingine za shilingi 2000, lakini sasa ukiona hii inauzwa shilingi 87,000 alafu kuna nyingine shilingi 2000, unajua kabisa hapo ubora utakuwa na tofauti. Kingine hapa guys, nimeelezea kuhusiana na hii. Labda kwa mfano wewe unataka au kwa mfano umeona hii ni dola 32 ambayo ndio almost huko imekuwa hiyo 87,000. Kwa hiyo naweza nikachagua hapa boom and then boom. Kwa hiyo kuna coupon. Mimi okay, hii nani yangu naweza nikasema nini? Kuna hii hapa, umeona imenipa kuna almost kuna coupon nyingi kinoma hapa. Hebu ngoja nizicheki hapo hizo coupon yote itakayokuja hapa ita apply. Hii Hii ni Honey, inaitwa Honey ambayo yenyewe inakupa option ya kukiwa na sehemu yoyote unaenda kununua kitu and then yani kukiwa na option ya kununua kitu and then hiyo sehemu wanatoa offer zake hawa jamaa wanakupa, yani unazitafuta wenyewe automatically kama umeweka hii plugin and then zinakupa. Kwa hiyo mimi ndio maana umeona hapa imekuja kabla sijamaliza kulipia, imeniambia nina offer kama hizo hapo. Kwa hiyo itatest offer zote hizo, coupon zote, itakayoona yenyewe hii coupon the best. Kwa hiyo boom, ina apply. Kwa hiyo ikiwa inaendelea kuchagua hizo coupon zote, maana yake coupon ni nyingi sana. Yaani ukiona mpaka hivi inahangaika, maana yake hizo coupon ni nyingi kweli kweli. Kwa sisi inawezekana labda tukaendelea na vitu vingine. Okay, lakini ngoja tuisubirie mpaka imalize ili mradi nionyeshe watu jinsi gani ambazo unaweza kufanya payment na hivyo vitu vingine. Na hii bidhaa yako ikakuwa. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi ile address niliyoiweka, hii bidhaa itakuja mpaka kwenye hiyo address. Kwa hiyo italetwa Arusha. Watanipigia simu kama imeingia, ndio maana unakuta sijaweka vitu vingi. Kama unahitaji nani? Okay, continue to check out. Okay, ngoja tuangalie. Haijaifind. Hawajapata ile nani nzuri. Kwa nini hawajapata? Unaweza kukuta huku okay, hizi ni zile ambazo nilizosema muda ule ambazo zinafanana. Kwa hiyo umeona kuna nyingine hii hapa inauzwa 23,000, kuna nyingine hii hapa inauzwa 42,000. Umeona hizo zote zinafanana. Almost zinafanana, almost zinaendana. Kwa unaweza kuchagua hata hii hapa ukaja huku kuangalia. Umeona? Ukaja hapo ukuja kuangalia. Kwa hiyo sasa kama hapo umeona, kwa mfano kama hapa nakuja tena, nimekuja kwenye huyu jamaa na kuna other related product ambazo ni hizi. Kwa hiyo utaangalia huyu jamaa anauza 2000. Ukiona hizi bei zake kubwa fu 2000 inabidi uwe makini. Lakini tuna bei ambazo zinaendana kidogo, kuna hizi 18,000, 11, 10 na ngapi. Kwa hiyo product zote hizi wewe mwenyewe utaangalia, na nishafundisha jinsi gani unaweza ukaifanya. Kitu chako utakipata hiki. Zote unaona umeweka free shipping. Kwa hiyo wewe utaangalia ipi ambayo inakufaa. Kuna nyingine hadi hapa 123,000. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia, na kama nilivyosema kitu ambacho unaangalia, huyu ameuza unit 92. Ukiona price yani wewe ni very, very sensitive kwenye price, basi utaicopy. Unaona hii nilivyocopy hapa, utakuja kupaste hapa juu. Nimecopy hilo neno, nimepaste hapo juu and then na paste ili tupate bidhaa ambazo zinafanana na hii hapa, yani hii zinazofanana na hii. Hizo bidhaa ambazo zinafanana na hii, yes, kama hivi hapo umeona zimetokeza ambazo zinafanana na hizi. Tumechukua jina kama ilivyo, squeeze mops bucket ring cleaning for wash floor. Umeona ilivyo kama ilivyo. Baada ya hapo sio best match tena, tutakuja kwenye orders, tunaangalia mtu gani ambaye ameuza sana. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa tulivyokuja kwenye kuuza sana, tunaona huyu ambaye wa 114,000 yeye ndo ameuza sana. In short ameuza more than 10,000 pieces, huyu naye 10,000 more than, yani ni zaidi ya hapa. Ndio maana umeweka hivi, yani hawajaweka namba halisi, lakini unaonyesha ni zaidi ya hapa. Kwa hiyo unakuta huyu mwenye 100,000 na hizo ameuza nyingi, anayefuata ni huyu wa 87,000. Hivi huyu wetu sisi ilikuwa ni 80,000 ngapi? Ilikuwa ni 87 nayo inawezekana ikawa ndio hiyo. Sawa? Umeona huyu yani nyingine ni 85,000. Kwa hizi zote hizi tena zina pisi zake zinazotoka. Kuna huyu hapa 2 in 1 93,000, yeye ameuza zaidi ya pisi 5,000. Alafu kuna hizi zingine ambazo zipo tofauti kidogo na zile ambazo zina hadi zinajikunja. Huyu naye ameuza pisi 1,000, huyu ameuza pisi 1,000. Hii hapa nayo ambayo hii haina bucket, ipo yenyewe tu, ina jina yenyewe. Hii inauza shilingi 27,000. Kuna huyu hapa inauza 55,000, baada ya 85 ambayo naye ameuza pisi 500. Kwa hiyo sasa ili uweze kupata best of the best lazima ujue ameuza, yani ile kitu cha kwanza tu kuuza nyingi. Hii kuuza nyingi tu yenyewe. Kwa hiyo kama ile kule nilivyoiona ameuza nyingi, lakini ukiingia hapo unaweza kuclick ukaingia moja kwa moja. Mimi nafungulia pembeni ili niweze kuziona vizuri. Sawa, unaangalia rating hizo hapo. Umeona? Hii ni ile ya kwanza na hii ni ile ambayo tuliiweka. Utakuja na huyu naye reviews ni, kwa hiyo kukuta labda reviews zako labda ni chini ya 4, labda 4.3. 4 point, yani chini ya 4.4. Mimi nachukuliaga mara nyingi 4.4. Ilikuwa chini ya 4.4, yani 4.4, 4.3, 2 huko point ngapi? Basi angalia Kuna tatizo gani ambalo wanalo. Inawezekana delivery time inakuwa shida au hizo product zina kasoro fulani hivi, ndio maana watu wameweka hivyo vitu. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo watu wengi sana huwa wanananiliwa. Kwa hiyo kwa mfano kama huyu naye ana 4.9 kwa zinafanana na ile kule 87. Naona hizi zenye hela hela nyingi bado zina nyingi. Lakini ukuta product haijauza sana and then price nani review zake nazo ni ndogo, hapo ni tatizo. Kwa mfano, umeona hii product. Hii product inauzwa kwa shilingi 11,000, lakini ukiangalia ina one review, lakini product zilizouzwa ni 69. Tuna one review yenyewe ameipa 5 star. Kwa hiyo inawezekana huyu labda ni supplier mpya ambaye imeingia sokoni, kwa hiyo hana experience kwa muda mrefu. Kwa hiyo sometimes unaweza kaangalia hata duka lake lilivyo, unaona kwa mfano kama reviews ni hii ni moja, imetokea nchi gani? Okay, haijatokea, selected. Very useful, the installation is very very. Kwa hiyo ndio hivyo. Na sio kwamba labda kwa kuwa huyu anauza shilingi 11,000 nani yake ni mbaya, hapana. Inawezekana ipo ni nzuri, lakini kuna kitu kimoja ambacho labda ubora wake sio mzuri kuliko zile ambazo price zake umeziona kule. Na kingine inawezekana labda ni duka, ni mtengenezaji mpya ameingia sokoni kwa akawa anauza kwa hizi bei, nayo hiyo inatokea. Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka niangalie tu, sijaona, nilikuwa nahitaji zingine zenye bei hii ili niweze kuangalia nani yake. Okay, baadaye kwa hizo ni sehemu ambazo mara nyingi mimi huwa natumia kwa ajili ya unaangalia umeuza kiasi gani and then unaangalia reviews. Ama vitu vingine vile vigumu vigumu, sijui uangalie sijui nini sijui nini. Ama vitu vingine ni rahisi tu ambavyo mtu wote anaweza akavifanya, ambavyo ni rahisi sana, mtu wote anaweza akavifanya. Okay. Rahisi sana ambavyo mtu wote anaweza akavifanya. Kwa hiyo kama hapo guys umeona nisha select na nini kila kitu, everything nimeshaonyesha jinsi gani hizi reviews tunavyoziangalia, japokuwa hatujapata nyingi sana. Huyu hapa anatua ameuza 50. Okay, basi kwa hiyo kama hapo utalipia huku kama nilivyosema. Utafanya confirmation yako, kama una coupon uta apply hapo, boom. Kuna coupon zingine hawa jamaa wenyewe wanakupa. Kwa mfano kama hiyo umesema hii sio coupon. Kuna coupon kabisa huwa wanatoa kama wewe ni mnunuaji mpya, wanakupa coupon mpya kabisa. Unakuta zinapunguza gharama nyingi sana. Haya. Kwa wale ambao unataka hizi hapa za kukatia katia vyombo. Kwa hiyo utachukua, umeona nilivyofungua hapa. Kwa hiyo nitachukua huyu ana 4.99 ameuza zaidi ya 1000, ni 16,000, inaonekana hiki kinani chake vizuri. Kwa hiyo mimi naweza nikachukua hii, nikacopy kama ilivyo and then nitakuja na paste hapa. Ina nitakuwa ndefu. Okay. Lakini ndo mafunzo yenyewe jamani haya. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo hapa sasa inakuletea bidhaa zote. Wewe usiangalie huku. Unachotakiwa uje hapa, unaweka orders. Je, zimeuzwa ngapi? Kwa zile ambazo zimeuzwa nyingi sana, tunaangalia sasa kwenye hizo zilizouzwa nyingi sana, tunaangalia zile ambazo tunazitaka sisi sasa, ambao kwa bei ambayo ni nzuri. Umeona ile tuliyoiweka ilikuwa elfu ishirini na ngapi, lakini haipo. Anaonekana huyu hapa ndio ameuza nyingi sana, ameuza zaidi ya hizi piece 10,000 na price yake ni 51,000. Kwa hiyo inabidi uje kuangalia design hii. Nilikuwa nataka design hii afu sioni, nimeletewa hivi vidude hivi. Hizi sitaki. Kwa nahitaji design hii hapa. Okay, best match, ngoja tuingie kwenye best match. Maana best match naona zinakuja hizi. Hii ni best match, sio huyu ana 200 ameuza, huyu kauza 1, huyu kauza 62 69, huyu ana kwa hiyo wewe mwenyewe kama nilivyosema hapo utaweka design hiyo and then utani. Kwa mfano kuna zile product zingine ni hizi hizi lakini zinakuwa zinaitwaje zile? Zinaitwaje zile? Okay, kitchen. Mimi hapa naonyesha tu vyombo vya ndani jinsi vinavyofanyika. Kwa hiyo ukishafanya hivyo yani wewe unakuwa ushamaliza. Yani AliExpress uzuri wake ndio huo. Yani hapo yani ushamaliza, iko kitu ukishalipia tu kinakuja mpaka nyumbani kwako, kinakufikia. Umeona? Kinakufikia. Yani safi kabisa. Baadaye tutakuja tuangalie kwa tracking yetu tutakavyo track. Kuna bidhaa fulani nilikuwa naitaka ukiachana na hizi, nataka nionyeshe jinsi gani kuna hii hapa blower lakini haina shida, ngoja tuangalie kuna moja hivi. Hivi sufuria hizi hapa cooking ware. Ateki. Nilikuwa nazitaka hizi cooking ware. Nilikuwa nahitaji hizi cooking ware. Hebu ngoja niziangalie. Hebu cooking ware set.
Hizi hapa cooking ware set. Kwa hiyo umeona eh? Kwa mwenyewe utaangalia hizi ni za pots non-stick. Mimi nilikuwa nataka, sitaki non-stick, nilikuwa nataka ni wanaita steel iron, steel, stainless steel. Kwa nahitaji stainless steel. Zipo hadi za silver ukiona unazihitaji. Stainless steel cooking ware, okay. Kwa hiyo kwa mfano kama hizi hapa shipping ni 300,000 kudadeki. Okay. Sawa eh? Ni stainless steel. Okay, hapa nitaenda kwenye order zetu na check out ya shilingi 87,000 huko. Kwa hiyo hapo utaangalia yako wewe unaohitaji ni ipi. Kwa kuna hizi hapa, kuna hizi, yani zozote kuna hizi, lakini hizi ni stainless steel kama mnavyoziona stainless steel. Kuna hizi 139,000, kuna hizi tena ni nzuri mpaka basi. Kwa hiyo hizi hapa, huyu jamaa ameuza 16, huyu kauza 8, huyu kauza 3, kauza 3, huyu kauza 2 hizi. Kwa hiyo ndo kama hivyo, umeona? Kwa hiyo utaangalia ambazo zimeuzwa, huyu kauza moja, huyu kauza moja. Kwa kuna wengine naona hapa niliangalia kwenye nani ambazo, ngoja. Kuna kitu kingine nilikuwa nasema, okay, kuna jamaa anaitwa, okay. Kuna kitu nilikuwa sitaki kuwafundisha lakini ngoja niwafundishe. Kuna kitu kingine una uwezo wa kusearch kulingana na jina la nani? Jina la store. Hebu ngoja nimwangalie huyo Falcon Store. Kwa hiyo hili ni jina la store guys. Hivi hii ni sehemu ya pili nao uwezo wa kufanya hiki kitu. Okay. Hebu tuishie hapo kwanza, alafu tutakuja kwenye part ya pili ya kuweza kutafuta kwa jina la store.